Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki maarufu wa wekundu Msimbazi Simba. Nadra hivi haujamuona mbele yako, siku kadhaa zimepita hatujazungumza naye. Leo tunazungumza naye Mnyangindo. Kwema?
Kwema, mambo ni aje bwana?
Mungu anasaidia.
Shwari kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri sana. Mungu.
Timu yako naiona.
Klabu naiona, timu iko vizuri.
Mnyangindo, tuanze hapa. Tunafahamu dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 na Simba Sport Club wamekuwa wamehusishwa na baadhi ya wachezaji hususan ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na pia kuna baadhi ya wachezaji inasemekana msimu ujao hawatakuwepo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nipigie panga lako Mnyangindo, wachezaji ambao unaona hawana hadhi ya kuvaa nembo ya Simba Sport Club kulingana na Simba ijayo.
Kwa kweli kwanza ni wasifu viongozi wa Simba. Usajili waliofanya dirisha kubwa lililopita, wamefanya usajili mkubwa sana yani. Viongozi wote kuanzia Mo mpaka kamati zote. Japokuwa sifa zaidi zinatakiwa ziende kwenye kamati ya usajili, lakini wameshirikiana vizuri, inaonekana kabisa kuna ushirikiano mzuri sana pale. Panga langu mimi bwana, mtu wa kwanza kabisa Aishi Manula.
Mtu wa kwanza
Aishi Manula yule mchawi.
aondoke.
Kutokana na wachawi pale, mwisho wa siku taibuka bomu moja kubwa, tatulipua wote pale.
Sasa uchawi wa Manula uko wapi?
Yule jamani mchawi, hatufai. Manula ndo mtu wangu wa kwanza kabisa, yani mchezaji wa kwanza nataka mimi aondoke Simba. Mchezaji mwingine ambaye anatakiwa aondoke Simba kwa namna yoyote ile, Awesu. Awesu ameshindwa kufanya kitu chochote cha maana mpaka dakika hizi.
Anatakiwa apishe pale kuna Msimbazi Simba.
Kiroho safi, sio kiuadui, sio kinini, kwa sababu timu imemzidia sana, mzigo ni mkubwa, japokuwa anaipenda timu, lakini sometimes waga nafikiria kwamba inawezekana ni kutokana na usajili wake jinsi ulivyokuwa.
Timu imemzidia
Usajili ulikuwa una mashambulizi mengi, mivutano mingi, kuna watu walikuwa wanamtaka wakati hawana uwezo wa kumsajili. Simba wakamsajili, vile vitu vikaenda kuharibu akili yake ya kimpira. Kwa hiyo asogee pembeni, kama vile vile akina Salamba na wachezaji wengine ambao walifeli Simba, naye Awesu Ali amefeli Simba kwa kweli. Sidhani kama hata kama akipewa muda anaweza akaprove chochote. Awesu hapana. Mwingine ambaye anatakiwa aondoke kwa haraka haraka ni Chasambi.
Chasambi. Mbona wazawa wengi kuzidi wa kigeni? Hem, tuje kwa wa kigeni hapa. Che Malone Ateba.
Hapo unaninawisha kabla sijamaliza kujisaidia ise. Ateba Mbida pia japokuwa amefunga magoli mengi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa wavunjiwe mkataba.
Ateba Mbida.
Ateba hatuwezi kwenda na mtu kama yule, kwa sababu Simba ina kasi. Afu mshikaji kila siku ananenepa yani. Kila siku anaongeza tuta jipya kwenye mwili wake. Hawezi kuendana na kasi ya Simba.
Na kasi ya Simba jinsi ilivyo hawezi.
Hawezi kabisa.
Kwa tatu yetu haifute.
Haifute kabisa. Kwa sababu yule si ameweka tatu ya Simba eh? Of course. Timu yake ya taifa ina nani? Ina mahusiano pia na usimba Simba fulani hivi. Kwa hiyo asifute, aendelee kuwa nayo. Si Simba wa Teranga wale. Hamna shida, aendelee.
Aendelee kuwa naye.
Aendelee kuwa nayo, lakini isiwe Simba Sports. Kuna watu wanaweza wakashangazwa na maoni yangu. Mtu mwingine ambaye mimi nitaomba aondoke ni Ahoua.
Ahoua. MVP wa Cote d'Ivoire aondoke. Ahoua aliwapeleka finali.
Inawezekana Ahoua akawa MVP na ligi kuu ya Tanzania msimu huu. Lakini mimi binafsi naomba Ahoua pia aende.
Kwa nini Ahoua aondoke?
Kama sio kuondoka basi abadilishiwe namba. Sababu mimi nimemtazama sana Ahoua na nampenda sana Ahoua. Napenda uchezaji wake, napenda ni mdogo, ana vitu vingi, lakini upambanaji wake juu ya timu umekuwa zero kwa sababu ana namba kubwa. Namba zake zinamsaidia yeye mwenyewe. Mesha kuona movement zake, ananyang'anya mpira vizuri wakati anashambulia akilikaribia boxi. Ateba labda ameshaomba, Mpanzu ameomba, au Kibu au Mukwala wako katika nafasi nzuri ya kufunga. Atoi pasi, anageuka anaangalia Kapombe au Shabalala amekaa vipi. Anapeleka pasi kwa huyo beki mmoja wapo, afu na yeye anaingia kwenye box. Maana yake nini? Ili cross itakapopigwa imkute na yeye awe mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakafunga goli.
Wako ndani ya box.
Yes.
Anapenda zaidi mafanikio yake yeye kuliko ya klabu.
Ana ubinafsi.
Ubinafsi ni mwingi sana, tena umezidi kipimo. Mi binafsi mawili, wamvunjie, wamuuze au wabadilishwe namba, achezeshwe namba 9.
Kuna za ndani Nabi alivyokuja hapa kwenye mechi ya Simba dhidi ya Singida Black Star, miongoni mwa watu ambao walikuja kuangalia ni huyo Jean Charles Ahoua, alikuja kumwangalia kwa ukaribu sana. Kaizer Chiefs wameonyesha nia ya kumtaka.
Kaizer Chiefs hawezi kumchukua mchezaji yoyote wa Simba kama Simba hawataki kuwauzia sasa hivi. Kaizer Chiefs ni timu ndogo. Ilipofikia Simba pale inatakiwa inauza wachezaji Ahali, Mamelodi, Esperance, hata hawa nani waliochukua kombe, waliotufanyia figisu kwenye mashindano yale, kwenye mechi ya fainali, wale kidogo wana haki na wana hadhi ya kuchukua mchezaji Simba. Sio Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni timu ndogo kwa Simba kwa sasa hivi.
Haina hadhi hiyo ya kumchukua Ahoua.
Haina hadhi, sio Ahoua tu, mchezaji yoyote ambaye ana umuhimu Simba hawezi kwenda kucheza Kaizer Chiefs kwa sababu unafanya nini? Unatoka juu unashuka chini ili iweje sasa? Yule anakwenda Ulaya auzwe na Simba kwenda Ulaya akakutane na makocha ambao wana uwezo wa kumtengeneza ili awe anazipambania timu au anapambania timu yake ambayo atacheza, au sio bwana? Kwa hiyo mimi kuhusu Ahoua maoni yangu ni mawili. Abadilishwe namba, acheze namba 9 kwa sababu asili yake na tabia yake ya ubinafsi ni tabia za kinamba 9. Sasa anapokuwa hayuko namba 9 alafu anakuwa mchoyo namna ile, anaikaba timu.
Inabidi akacheze pale namba 9.
Acheze namba 9 pale. Watu wanaweza wakanishambulia na matusi wa mashabiki wa Simba kwenye mtandao. Lakini mimi nimeongea ukweli kwa kile kitu nilichokiona. Watahoji kwa nini Ahoua ni mfupi hawezi kucheza namba 9. Messi anacheza namba 9 na ni mfupi kuliko Ahoua. Kwa hiyo acheze tu namba 9.
Akae namba 9 pale kwa juu.
Afanye huo binafsi, awe anajifungia yeye tu mwenyewe magoli yake, au sio bwana? Anaweza akaisaidia timu akikaa kwenye position hiyo. Lakini sio winga, sio namba 10 wala sio namba 8. Hizi namba zote hizi zinataka mtu ambaye anapeleka sana mipira kwenye boksi. Sio afikirie sana kuhusu kufunga. Mfano, nakupa mfano wa wazi, watu wote wanisikilize kwa umakini. Alinyang'anya mpira kwenye mechi ya fainali pale Zanzibar. Akapiga chenga mchezaji wa kwanza, akapiga chenga mchezaji wa pili. Hakutoa pasi kwa Mpanzu wala Mukwala ambao tayari walisha nani, afu beki ya Berkane kuposha tawanyika pale. Angepeleka pasi kwa Mukwala au kwa Mpanzu, wangefanya kitu chochote. Akachezewa faulu ambayo ilizaa goli ambayo lilikataliwa na VAR. Watu wakikumbuka lile tukio, basi watanielewa naongea nini. Na zile ndio tabia za Ahoua.
Hawezi akabadilika ba.
Hawezi kubadilika kwa sababu kaja Simba kutafuta ufalme. Na mpaka dakika hizi kashaupata ufalme, au sio bwana? Benchi la ufundi lote linahofia hata kumtoa sabu. Hata mimi mwenyewe nahofia kama Ahoua akitolewa sabu. Kwa sababu gani? Utamtoa sabu alafu mwisho wa siku itapatikana faulo. Nani anapiga faulo vizuri? Ahoua. Kwa hiyo mwisho wa siku Ahoua anakwenda kutufanya Simba tuwe watumwa.
Na kuwa watumwa kwake.
Yeye tu kwa watumwa kwake. Ni mchezaji ambaye hachezi kitimu. Kwa hiyo huyo ni Ahoua mchezaji wa kigeni nimetaja wawili hapo, Ateba na Ahoua. Okejepha pamoja na Mavambo.
Dibla Fernandez Mavambo.
Ya, Dibla Fernandez Mavambo ni mchezaji wa timu ndogo, labda acheze kama Yanga hapa.
Mavambo huyu, Mavambo alikuwa anaimbwa Mavambo.
Ya, Mavambo tumemuimba sana, lakini aina yake ya mpira ni ya kucheza klabu ndogo, sio klabu ambayo yuko namba 6 Afrika. Yule ni mdogo sana, pamoja na Okejepha. Sisi tumeona usajili huu wachezaji wote wameclick, wanacheza vizuri. Kasolo wa kigeni, kasolo hawa wanne. Mimi binafsi naomba hawa wanne watafutiwe sehemu ya kwenda. Kama sio kuvunja mikataba yao basi wauzwe.
Maloni vipi Maloni? Watu wamekuwa wanamzungumzia sana kama kashamaliza kila kitu. Che Malone Fondoh, inabidi Simba waangalie mbadala wa Che Fondoh Malone. Ni muda wa kuondoka sasa.
Ya da, tena nilikuwa nataka nimsahau. Nilikuwa sijui kama Che Malone bado yuko Simba aise.
Ulikuwa
Kwa nishasahau kama Che Malone bado yuko Simba. Che Malone amesababisha hatari nyingi sana golini kwa Simba tangu msimu huu umeanza, tofauti na vile alivyokuwa anacheza msimu uliopita. Simba na Six Faction kwa Mkapa, yeye ndo aliwatengenezea goli.
wale jamaa
Tukapata shida kweli kuchomoa, tunakuja tunachomoa, Kibu anafunga goli la pili, machozi jasho na damu. Che Malone ndo aliowagea goli wale wa Angola kule, moja moja, Ateba anachomoa, tunakwenda robo finali. Che Malone ndo mtu aliowagea Singida goli hapa juzi hapa.
anagawa.
Anagawa tu magoli. Kweli tulikubaliana kwamba Tujitoe kwenye fainali ya nani ya FA, au sio bwana, inaitwaje? CRDB.
CRDB mlikubaliana?
Kwa sababu hatuwezi kwenda kucheza fainali kugombea hela ambayo mshindi wake mshindi anapata hela ambayo ni mshahara wa Chasambi. Hizo ni dharau. Yaani tuvunje wachezaji kwenye mechi. Kwanza tunakwenda kukutana na Utopolo fainali. Wavunje wachezaji makusudi, au sio bwana? Kwa sababu sasa hivi wana jaziba wale. Watawavunja wachezaji muhimu wa Simba makusudi. Ukiangalia kiasi kinachokwenda kupatikana ndio mshahara wa Chasambi. Kwa sisi tukaamua tujitoe.
Kwa mnaingia hasara.
Lakini sio kwa staili ile anayofanya Chemaloni. Unaona bwana, ile ni aibu, beki mkubwa kama yule kufanya vitu kama vile ni aibu. Kwa yule naye anatakiwa aende. Kwa hiyo wa nje nimepata watano.
Wanataka waondoke Simba.
Hawa waondoke mara moja Simba. Hawa wengine waliobakia wavumiliwe, mfano kama Budo. Budo anaanza kuprove taratibu. Watu ambao tulikuwa tunaumizwa na kiwango duni cha Budo, taratibu tunaanza kupata imani naye sasa. Kwa sababu ni mchezaji mzuri tangu yuko Zambia. Kwa hiyo mimi katika upande wa usajili wa kutoka, pendekezo langu, maoni yangu ni hao.
Tuangazie, kuna kikao baina ya Young Africans na bodi ya ligi, kikao ambacho watu wengi wanasubiria majibu kutoka hapo. Pengine hichi kikao kitaweza kikalirejesha matumaini ya mchezo kuchezwa, na mpaka sasa hivi tiketi haziuzwi, wamegoma Young Africans.
Mimi binafsi kila siku naomba, tangu walivyosema hawachezi, naomba Mungu jamaa wasicheze.
Wasicheze hivyo hivyo.
Wasije kucheza kabisa, ni uwanjani wasitokee. Kwa sababu nyingi tu. Simba kamfunga Yanga mara 5 mfululizo. Alimfunga mara 2 kwenye ligi, akaja akamfunga tena mara 2 kwenye ligi, akamfunga mara 1 kwenye fainali ya kombe la Tusker. Jumla ni mara 5. Kwa hiyo Simba au Yanga mmoja wapo kumfunga mwenzake mara nyingi, sijui mara 4 mfululizo, mara 3 mfululizo, sio kitu kigeni. Sema mshamba ndo atangangana kwenye hilo.
Mshamba huyo.
Mtu yote mshamba mshamba atasema au unakimbia kwa sababu walishawafunga. Unaomba wasije kucheza kwa sababu wamewafunga mara 4 mfululizo. Hiyo sio issue.
Wewe kitu gani kinakufanya unaomba wasije?
Mimi naomba wasije kwa sababu nyingi. Na hisi baada ya tarehe 15, tarehe 16 adhabu zinaanza. Au sio bwana, wanaweza wakanyang'anywa pointi 15 na zile tatu zinakuwa 18. Na mategemeo yangu nilivyowasikia vizuri wanasema kwamba hawatocheza mechi nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi hata mashindano ya kimataifa mwakani hawatoshiriki. Na sisi watu wa Simba tumewatabiria kwamba hawa jamaa mwakani hata makundi hawaingii.
Kwa hiyo utabiri wenu unaanza kufanyaje?
Unakwenda kutimia. Akinyang'anywa pointi 15, zile mechi mbili hatocheza. Asipocheza zile mechi mbili manake atapoteza pointi kama 40 na mwisho wa siku itakuwa Singida, Azam, Simba na timu nyingine itaongezwa pale kushiriki mashindano ya kimataifa. Utopolo atakuwa hayupo pale.
Mtawakosa.
Sio tutawakosa, watakuwa hawapo tu. Mkosa ana maana gani bwana? Ukisema kumkosa maana hicho kitu kina maana sana.
Ana maana kwani?
Kitu hakina maana yoyote. Ukikikosa ukikipata ni sawa sawa tu, au sio bwana? Ni sawa sawa na mtu kaenda chooni kwenda kujisaidia, anaishia kutoa mashuzi, kapata kitu cha maana hapo?
Hamna cha maana.
Kakosa haja kubwa. Unaona bwana? Mtu anaenda hospitali kutibiwa. Kwa hiyo kumkosa Yanga sijui Utopolo kwenye ligi kuu au kumkosa kwenye mashindano ya kimataifa ni jambo zuri. Inawezekana hivi vilabu vingine vinaweza vikafanya vizuri.
Sasa hizo pointi tatu tunaenda kupewa kwenye uwanja upi wakati uwanja mpaka sasa hivi venue haijajulikana? Tumalize na hili Mnyangi ndo.
Venue sio shida kwa sababu TFF ndo wanajua mechi inakwenda kuchezwa wapi.
Au mnapewa Masaki pale.
Au sio bwana? Viwanja vinavyochezewa, kwani mechi ya kwanza ilichezwa wapi? Silichezwa kwa Mkapa, au sio bwana? Mechi ya Kayoko silichezwa kwa Mkapa? Na hii mechi inakwenda kuchezwa kwa Mkapa pale pale. Ule ni uwanja wa Simba. Hakuna mjinga yoyote yule ambaye anaweza kaenda pale kufunga yale mageti eti Simba wasiingie pale. Kwa sababu ule uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba. Kila mtu anajua kwenye nchi.
Ule uwanja wa Mkapa.
Uwanja wa Mkapa umejengwa kwa sababu ya Simba. Nani atazuia Simba wasiingie au TFF wasiingie? Hakuna. Kwa hiyo pale pale kwa Mkapa, Yanga wasipotokea Simba anapewa pointi 3 pale.
Pale pale kwa Mkapa.
Pale pale kwa Mkapa.
Na nyinyi mmeingia bure, mmelizia kuingia bure kwenye mchezo.
Sisi unajua nani mashabiki wa Simba bwana? Watu wasitusemee vitu. Tumefika fainali, au sio bwana, ya Confederation Africa. Hamna hata mechi moja ambayo tumeingia bure.
Yote mmelipa.
Tunalipa kwa sababu sisi tunajua nini maana ya mpira. Real Madrid bosi wao yule pale yule, mtu mwenye hela sana yule. Au sio bwana? Hujawahi kusikia eti leo hii mashabiki wa Real Madrid waingie bure, kwa sababu mpira ni pesa. Na hilo jambo Simba wameshalijua miaka mingi sana.
Kabla hawa jamaa hawajaanza kupambanuka kidogo. Au sio bwana? Ndio maana hawa jamaa akili zao mbovu, kuna kipindi wanaingiza mashabiki bure. Hawajui maana ya mpira ni nini. Mpira ni pesa. Hata kama utakuwa tajiri kiasi gani, acha shabiki alipie.
Mwache alipie kisasa.
Mwache alipie kiingilio. Au sio bwana? Ajue maana ya mpira ni nini. Na ndio maana mashabiki wao wanakopoa na vitu vya kipuuzi puuzi vingi. Au sio bwana? Hawana hoja za msingi. Kwa sababu wameshazoea mambo ya bure bure kila kukicha.
Bure inaharibu.
Bure inawaharibu, au sio bwana? Bure inawaharibu kila siku. Sasa Simba hivyo vitu hatuna. Sisi tutalipia huo mchezo. Tunakwenda kuangalia vile tunavyopata.
Sasa mtalipia wapi Mnyangi ndio wakati tiketi haziuzwi, mwenyeji si hauzi tiketi?
Kwani mauzo ya tiketi kupitia N-Card si mambo ya juzi tu haya?
Kadi wenyewe hawajaweka bado.
Ni mambo ya juzi tu, sisi tuko tunatoa hela pale uwanjani.
Kwa hiyo mtaenda kutoa hela pale.
Tunatoa hela pale. Hata kama hamna mtu wa kuchukua tunatupa chini hela tunaingia. Hatuingii bure. Tunakwenda kuchukua pointi 3 halafu tuingie bure. Pointi 3 inapatikana bure.
Hapana.
Angalia huo ujinga uliofanya hao siku ile wameingia pale, hakuna refa, hakuna kamisa, hakuna kiongozi wetu wa TFF. Bure bure tu wetu wanataka pointi 3. Pointi 3 wanakupa nani?
Kwa hiyo mnadondosha hela pale.
Si tunaweka hela pale, wakitaka watakuja kuchukua, hawataki shauri yao. Tunaingia uwanjani tunakwenda kushangilia pointi 3.
Okay, shukrani.
Na Muliro muda si mrefu anatoa tamko kwa sababu nasikia wanataka kuandamana. Hii nchi sio ya maandamano hii, ni waonye utopolo. Sio nchi ya maandamano ya kipuuzi puuzi. Hii nchi ni ya busara. Hii nchi sio kijiji mkachukulia kwamba hii nchi kama vile kijiji chenu huko sijui Newala wapi. Oya, hii ni nchi, hili taifa hili.
Hamna masuala ya
Mambo ya maandamano hatutaki sisi. Hii sio nchi ya maandamano. Oho, yani yoyote atakayeandamana Muliro yupo. Bisho mmoja hivi Muliro, tozi fulani hivi, lakini ni mtu mmoja anayejua kazi yake vizuri. Handsome boy Muliro yupo. Oya, jiangalieni watu wa utopolo.